Good morning. Karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2020. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Bakari Chijumba. Tunaanza na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Mtanzania anaandika CCM ya msamehe Kinana ya bariki Membe kufukuzwa. Lakini hoja tano zilizombeba Dr. Mwinyi urais Zanzibar zimewekwa bayana kupitia gazeti ya Mtanzania. Upande wa nyuma anaandika Namungo Sahare nani kuzisubiri Yanga Simba, waamuzi sita Simba Yanga hadharani. Digea mwomba radhi mwenzake. Huu ni upande wa mbele wa gazeti la Mtanzania na huu ni upande wa nyuma. Tuko na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika Kinana asamehewa, Membe afukuzwa rasmi CCM. Huyu ndiye Dr. Mwinyi. Balozi Lusinde azikwa kifalme, CCM yataja sababu Magufuli kuendelea. Upande wa nyuma anaandika F30 kuzikosa Simba na Yanga, Simba Queens yapasua Yanga, Mwakinyo ampania Mkongo, Kanye dai atashinda urais. Urais wa Marekani Kanye West amepania kwamba atashinda mwaka huu. Lakini tuko na gazeti la Uhuru kweli daima anaandika ni Mwinyi Zanzibar, Mangula atabiri ushindi urais zaidi ya 90%. Rais Magufuli amekidhi kiu ya Watanzania, Kanali Lubinga asema hivyo. Nani kama Magufuli? Swali limeulizwa kwenye gazeti hili la Uhuru. Upande wa nyuma anaandika JPM alivyopaisha mchezo wa soka Bongo Flava. TOT yaja kwa kishindo, imekuwa picha hapa Khadija Kopa, malikia huyu mipasho kutokea kukodi ukumbi wa Kizota hadi kujenga ukumbi mpya Jakaya Kikwete. Hakika na mafanikio kwa 36 umechambua haya. Upande wa nyuma, upande wa mbele kama unavyoona, na upande wa nyuma. Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema watu 13 mbaroni tuhuma za mauaji ya watu wanne mgodini. Mwinyi asema walikuwa mtihani mgumu, apitishwa kuwania urais Zanzibar, vigogo waonywa kuendekeza makundi. Mzee Kinana aitwa Dodoma, wabariki Membe kufukuzwa, mtihani urais ahidi kusuka upya TAKUKURU. Upande nyuma anaandika Ibrahimovic hajui hatima yake Milan, Simba Queens chapa Yanga, Simba Yanga kumaliza tambo, mnyama ajipanga kuthibitisha ubora wake huku Yanga wakiiota tiketi ya kushiriki michuano ya CAF. Huu ni upande wa mbele na ule upande wa nyuma. Tuko na Mwananchi wanaandika Dr. Mwinyi alivyopenya pangua wenzake 31, kura za halmashauri kuu zahesabiwa zikirushwa na runinga moja kwa moja. Brazil afungwa jela miaka 30, hali ya umasikini. Lakini makada Chadema ACT Wazalendo wajitosa urais. Upande wa nyuma wanaandika nusu fainali FA atakayefungwa Simba Yanga kujipoza hivi. Bondia namba 1 nchini atajwa raia Australia na atakayeungana na Gwambina ligi kuu leo. Huu ni upande wa mbele na ni upande wa nyuma, na tuhitimishe na Mwanaspoti anaandika Zahera aonyesha vidole vitatu, kocha Simba Yanga nani mwepesi, milioni 240 tayari. Mo Dewji ameahidi mkwanja mrefu kwa mastaa wake kesho, waacheni waje tu. Upande wa nyuma unaandika ngoma ngumu, Guardiola pewa Ronaldo, na huu ni upande mbele na huu ni upande wa nyuma. Gazeti Mwanaspoti kabadilishia habari ambazo tulikuwa nazo kwenye magazeti asubuhi hii. Sisi tuendelee kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard Ayo.